Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali, leo niko na Neymar kutoka JNR Mtita Unisex Saloon. Hapa tunazungumzia soka, tunazungumza vile ambavyo yeye anaiona klabu yake. Bwana Neymar ni shabiki wa Young Africans. Anaonaje Young Africans baada ya kurudi tena kileleni ikiwa na pointi 66 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mtani wao Simba Sports Club jana baada ya mchezo wake aliongoza akiwa na pointi 64. Leo anapata ushindi wa goli mbili, goli la Pacome Zouzoua na Depu likiwafanya wanapata alama nyingine tatu na kufikisha alama 66 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka sasa hivi Young Africans anakuwa amebakiza michezo mitatu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi nazungumza na Neymar hapa, lakini pia wewe una nafasi yako ya kuachia komenti yako na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha sana sana katika saluni zao zinazopatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali. Pale Buguruni Rozana wapo mkabala na kote za polisi, wapo pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, wapo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni pia wanapatikana Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada au panaitwa Kibada shule. Pia wanapatikana pale Kigamboni Mikwambe Mali Asili ambapo wanapatikana pia Neymar katika tawi lake hilo, na wapo pia pale Kigamboni Tuangoma kwa Sako. Sasa fanya hivi, tembelea Instagram page yao kwa ajili ya kujionea mambo mazuri. Mwisho wa video hii nitakupatia vizuri sana habari zao. JNR Mtita Unisex Saloon. Neymar, mambo vipi mzee?
Safi, mambo vipi Babu Ali?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa bro.
Bana, tulikutana mara ya mwisho wiki mbili zilizopita na tukazungumzia, ilikuwa ni baada ya mchezo wa Young Africans hivi. Sikumbuki walicheza na nani, lakini tulikutana hapa tukazungumza mambo mengi sana. Leo chama lako limecheza na mmepata ushindi wa goli 2-0. Goli la Pacome Zouzoua na Depu, mshambuliaji wenu ambaye amepata nafasi ya kuanza leo na ametia kamba. Kwako ushindi huu unaleta tafsiri gani sana Neymar?
Babu Ali, nipende kusema kwetu sisi ni tafsiri ya ushindi huu ni kwamba tuna lengo moja tu. Lengo letu ni kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Yes, NMBC kwa kifupi. Yes, na hii Yanga imethibitisha ubora kutokana na mechi zake ambazo amecheza kuanzia mwanzo hadi ya mwisho leo ambayo amecheza, na bado mechi chache ambazo zimebaki. Na imani nasi Yanga Africans atafanya vizuri zaidi ili kutetea hili taji lake awe nalo tena kwa msimu huu.
Moja kati ya michezo migumu ambayo inafuata ni dhidi ya Azam FC. Hii winning mentality ambayo mmeipata, hali ya kushinda kila mchezo, kwako Neymar, inakupa labda matumaini kwenye mechi inayofuata mtafanya vizuri zaidi?
Hii inajipa matumaini Babu Ali kwa sababu sisi Yanga Africans naamini kwamba kila mechi kwetu sisi inakuwa finali. Yes, kwa hata mechi ya kesho kutwa hiyo ya Azam FC, na imani bado Yanga yupo kwenye ubora wake, na Yanga ana jambo lake ambalo anatakiwa kulifanya msimu huu. Ni jambo ni moja tu, kuchukua ubingwa wa NMC. Umesikia? Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa Babu Ali, sioni wasiwasi aina yoyote ile ya Yanga kukosa ushindi kwa mechi ya kesho kutwa.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa leo bwana. Wafungaji wa mabao Neymar ni Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast, raia wa Ivory Coast ambaye ameitumikia Young Africans misimu miwili ya mafanikio, na msimu huu kama Yanga itabeba ubingwa ina maana utakuwa ni msimu wake wa tatu kwa mafanikio. Lakini Depu ambaye msimu wake wa kwanza akiingia dirisha dogo leo anatia kamba. Hawa wachezaji bwana waliimbwa sana. Pacome alizungumzwa sana kwamba uwezo wake umeshuka. Depu pia ikazungumzwa kwamba ndo habari yake imeisha. Inawezekana dirisha kubwa akawa tena si miongoni mwa wachezaji wa Young Africans. Tetesi zilikuwa zinaeleza hivyo. Wewe leo ulichokiona nini ambacho umekiona kwa hawa wachezaji?
Ngoja niwaambie kitu mashabiki wa Young Africans au mashabiki wa mpira ambao wanafuatilia mpira Tanzania. Young Africans ni wachezaji wa Yanga, tuseme wachezaji wa Young Africans ni wachezaji wa kujiamulia matokeo. Yes. Ni kwa na hilo wanathibitisha kwa mechi ambazo wanacheza. Hii mechi hii anaonekana mtu fulani, hii mechi anaonekana mtu fulani, hii mechi anaonekana. Kwa hiyo usishangae kiwango cha Pacome kwa kurudi tena kufunga, kufanya matokeo, kwa hiyo kuonyesha matokeo ambayo ameyapata leo Young Africans kupitia kwa Pacome na Depu. Watu wachezaji ambao tulikuwa tumewakatia tamaa kwamba bwana kiwango kimeshuka, ila kwa sasa hivi bado wamekuwa watu muhimu kwetu. Kwa hiyo ni wachezaji wa Yanga kwao ni hali ya kawaida tu. Leo unamuona Dube kapotea, kesho unamuona Dube karudi, kesho unamuona Okello kapotea, kesho unamuona Okello karudi. Kwa hiyo ni wachezaji wa Yanga ni watu wa kujiamulia matokeo. Yes, kwa mimi ambalo mimi ninavyoona.
Pacome baada ya kushinda goli bwana Neymar akajipangusa ile. Wachezaji wana ile nani yao ile ushangiliaji wao kujipangusa. Labda inaonyesha tafsiri gani kwake Pacome?
Hii kwa sisi watu ambao tunaojua mpira, tafsiri ya wachezaji akishafunga goli mechi kama zile, ile inamaanisha kwamba kajisafisha, yuko huru. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi ambayo anataka kuyaleta tena. Maana alikuwa amedrop michezo kadhaa ambayo ilikuwa imepita nyuma, alikuwa ameshuka kiwango. Kwa hiyo kwa sasa hivi amefanya makubwa leo ili anaonyesha mashabiki kwamba mimi sasa hivi niko safi. Yes, na hiyo tabia tumeiona kwa Dube, tumeiona kwa Max pia Nzengeli, tumeiona kwa Pacome Zouzoua, tumeona kwa wachezaji aina mbalimbali wanafanya mambo kama yale. Kwa hiyo tutegemee matarajio, tutarajie kitu ambacho kinakuja baadaye kwa mechi hizi tatu ambazo zimebaki.
Kujisafisha kwake, kujitakasa kweli Pacome unamuona atarudi katika ule ubora wake ambao wanayanga pengine mpaka leo mnauota Pacome yule ambaye alifanya mabalaa makubwa kwenye mechi za ndani na za kimataifa.
Sasa ngoja nikuthibitishie kitu Babu Ali, ili natakiwa uliweke kwenye kumbukumbu yako. Mechi ya mwisho Pacome Zouzoua ndo anakuja kumaliza mchezo na anakuja kufunga dimba. Ili itunze Babu Ali. Mechi ya mwisho ya ligi kuu NBC bara, Pacome ndo anamaliza mchezo, anaufunga msimu.
Anakirudia kile cha msimu uliopita.
Nakwambia anaufunga msimu Pacome Zouzoua. Ili hii itunze Babu Ali. Hii siongee kwa kubahatisha. Yes. Yeah.
Pacome hivi sasa tunasema amerudi, tutegemee makubwa kutoka kwake.
Hii Pacome amerudi, sio amerudi tu. Pacome alikuwa bado hajaenda kokote kule Pacome. Pacome alikuwa hajashuka kiwango. Ila so naonyesha kwamba alimpa nafasi mwenzie, nafasi ya kuonekana. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa ameziangalia mechi hizi kwamba hizi mechi ambazo zimebaki hakuna kupoteza. Sisi tukipoteza hatuna cha kwetu. Kwa hiyo kilichofuata sasa ni kurudi upya, kujitengeneza upya. Kwa hiyo kuna matokeo ambayo atakuja kuyafanya baadaye wana Yanga. Tuseme tu kwamba ni anashawishi uongozi wetu zaidi ili uendelee kumwaga wino tena pale.
Sasa. Bwana, huyu ni Neymar kutoka J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, niko naye hapa anachambua soka, lakini yeye pia ni shabiki wa Young Africans, vile ambavyo anaiona timu yake baada sasa ya kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara leo wakiwa na michezo 27, si ndio? Na alama 66. Neymar, mmerudi katika msimamo mkiwa nafasi ya kwanza alama 66, mnaendelea kuongoza ligi mkiwa nyuma, mtani wako akiwa nyuma ya alama 2 kwenu. Kwako hii inakupa matarajio makubwa, labda ndio ubingwa unauendea na huna mechi ambayo unapoteza, maana mtani wako tuseme hajakaa kileleni hata masaa 24 hajafika, tayari umerudi katika ligi kuu Tanzania bara ukiwa nafasi ya kwanza ya Young Africans.
Ile Babu Ali nafasi na wenyewe. Yes, ninavyokuambia nafasi na wenyewe na mwenyewe ndo Yanga. Hakuna mwingine kwa sasa hivi. Tushasema kwamba ni msimu 10 tunachukua sisi Yanga Africa.
Misimu 10.
10 tumewambia 10. Mpaka engineer aseme bwana mimi sasa hivi hapa, mimi sasa hivi naondoka nampisha mwingine. Na mwingine yeye hadi aseme bwana mimi sasa hivi nimekuja ngoja niwaachie hawa ili nianze tena moja. Ila tunasema kwamba ni misimu 10, ile nafasi ina mwenyewe.
Kwa hiyo hiyo rekodi.
Ile rekodi inakuja kuitengeneza sisi. Tukiangalia Ujerumani Bundesliga hapa Bayern Munich kashatengeneza rekodi kama hiyo. Tukiangalia wapi hapa tena Misri hapa hapa Al Ahly ashatengeneza rekodi kama hiyo. Kwa hiyo Babu Ali, wewe una simu kubwa Babu Ali.
Tunasubiri tuone kwa Yanga sasa.
Mimi nakwambia misimu 10. Tukichukua inabaki mingapi?
Baki misimu 5.
Misimu mitano. Misimu mitano mingi? Sio mingi. Sasa unashangaa nini Babu Ali kunaonekana Yanga na dominant misimu 10 zaidi anachukua hiyo ubingwa.
Kwa sababu misimu 5 peke yake mkichukua na msimu huu pengine ikitokea hivyo inakuwa rekodi ya aina yake ambayo haijawahi kutokea.
Na nimekuambia nataka tutengeneze rekodi ili akitokea mtu mwingine isitokee nafasi tena ya kuzuia kufikia ile rekodi ya mwananchi ambayo ameitengeneza Babu Ali. Yes, ndio maana tukasema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo nafasi hayo nafasi ni ya kuionja tu kwamba tunawaachia nafasi. Wana screenshot wanaitunza kama kumbukumbu kwamba tushai kukaa kwenye msimamo, ilikuwa mechi ya zaidi ya 8 tulikaa kwenye msimamo. Ila sisi kauli mbiu yetu kwamba daima mbele nyuma mwiko. Pale hakuna mtu mwingine kukaa. Sisi tushakaa mbele inabidi tuwe mbele. Babu Ali, hii ndio nakupa taarifa Babu Ali.
Bwana, hiyo ndio Yanga ya vikombe ambayo Neymar anaiota ya misimu 10 ijayo chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, lakini kama atachaguliwa tena kwa mara nyingine baada ya uchaguzi mkuu kupita na kama akichaguliwa, Yanga ya misimu 10 Neymar ambayo anaiona. Neymar, neno lolote la mwisho sasa la kuacha nalo mashabiki na wanachama wa Young Africans mkiwa mmebakiza michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara na bingwa ataenda kufahamika?
Hapa neno ambalo napenda kuwaambia mashabiki wa Yanga Africans ni neno moja tu, kwamba sasa hivi ni tushikamane, Tuijenge timu yetu, tuisapoti timu yetu, tuiangalie, tuitwane, tuongee kitu kimoja wote wanachama wa Yanga Africans. Tuisemee neno hili moja, ni Yanga bingwa. Hakuna kusemana, hakuna nani kumtaja, hakuna kumsema mchezaji fulani, hakuna kumsema kiongozi fulani, hakuna nini. Kwa mechi tatu ambazo zimebaki sasa hivi, inabidi tufanye kitu, taji libaki pale Jangwani, afu tuandae msimu mwingine ujao.
Bwana, mimi Neymar nikushukuru sana kwa time yako bwana.
Asante sana Babu Ali.
Yes, huyo ni Neymar anatoka J&R Mtita Unisex Saloon ambao anatupa tagi kubwa sana hapa J&R Mtita TV, na Neymar anaota misimu 10, misimu ambayo anaiona Young Africans ikienda kudominate ubingwa wao. E bana, hapa mazungumzo yetu yalikuwa anapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Unaweza kufika katika matawi yao ukapata huduma bora kabisa. Tunapozungumzia unisex hapa tunazungumzia huduma kwa wanaume na kwa wanawake, yani wanatoa huduma zote kwenye barber shop na pia saluni za kike wanatoa huduma bora kabisa kwa wanawake. Tukianzia kwenye upande wa barber shop, wananyoa mitindo yote ya nywele, halafu cha kushangaza ni kwa shilingi 2000 za Kitanzania na wana ofa ya kuosha bure kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon pia wanatoa huduma nyingine bwana, kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo, ukifika katika matawi yao haya basi utapata huduma bora kabisa. Wana black za aina tofauti tofauti, wanaopenda kuweka rangi za nywele kama bleach, purple, wanazo za aina tofauti tofauti. J&R Mtita Unisex Saloon wana huduma za ngozi. Unapofikiria kuboresha ngozi yako kwa bei nafuu kabisa, unapofikiria uwe na muonekano wenye nuru na wa kuvutia, basi J&R Mtita Unisex Saloon watakupa muonekano wako halisi kabisa. Wanafanya scrub za aina zote, wana scrub za aina mbalimbali, watakushauri wahudumu wao pale kipi ambacho kinapaswa kutumika au kugusa ngozi yako. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon, wale ambao wanapenda facial au steamer, basi zinapatikana pale. Huduma ya pedicure na manicure zote wanazo. Sasa katika saluni zetu za upande za akina dada huku upande wa kike, basi mambo yamekuwa mazuri kabisa na wana mitindo yote ya nywele. Wale ambao wanapenda kusuka mitindo yote ya nywele, mitindo ya kiasili, ile mitindo trending, karibu sana katika saluni za J&R Mtita Unisex Saloon, upande wa saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Utachagua wewe sasa wapi ambapo pata kufaa zaidi. Na wanafanya makeup kuanzia shilingi 5000 za Kitanzania, wana blow dry, wanaosha nywele kwa bei nafuu kabisa, wanapamba maharusi, huduma ya kucha, kutengeneza kucha, kubandika kope, zote wanazo. Tembelea Instagram page yao kupitia @officialjrmtita_unisex. Saluni za kiume Barber Shop zinapatikana pale Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi. Pia wako pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni. Wapo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, wapo Mikwambe Mali Asili Kigamboni, wapo pale Tuangoma kwa Sako, na pia J&R Mtita Unisex Saloon wapo Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Hao bwana ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.